Guys, welcome at Wachoraji Show. My name is Jimmy Genius and our host today is all the way from Kenyatta University. Karibu sana Whiteley Maronga.
Yes.
Tell us about yourself.
Okay. My name is Whiteley Maronga. I'm a student, but I do art as a side hustle. I do pencil art, mostly graphite, charcoal pencil, and colored art.
Colored art.
Yeah. Also biro.
Colored art. Ukisema colored art, you mean colored pencil.
Yeah. Not colored pencil, colored. It's not, si lazima ikuwe pencil, hiyo colored pencil juu kama hii ni inaitwa nini? Oil pastels.
Okay, oil pastels.
Yeah.
Okay.
So colored generally, but not painting. Juu bado sijaanza painting, but I'm interested in painting. So soon nitaanza painting pia.
So which medium do you use in most of your work? Naona kazi zako ziko zina vary. So which medium do you use in most of your work?
Mostly I use all of them, but mostly I've done pencil.
Pencil.
Pencil, colored pencil. Most of my drawings are in colored pencil. This one, this one, these other ones kama hii ni biro, black biro.
Hii ni biro.
Black biro.
Black biro. Which kind of biro? Kuna big naona.
This big.
Oh, hii ni big. Oh, this kind of big biro. Na
This one pia ni the same.
Ukishade, like, how do you shade using the biro inakaa so realistic?
Inaitwa hatching.
Hatching.
Lakini sasa hatching yangu, hatching tu ni kupitisha lines hivi.
Unachora na lines hivi up and down zikiwa zimekaribiana.
Yeah, hatching. Hivyo sasa kitu ina vary ni intensity ya kufinyilia hiyo pen.
Oh.
So ukifinyilia sana itakuwa dark. Sasa places ka hivi ni dark, places zingine ni light.
Oh. Oh. The more unafinyilia, the more inakuwa dark, the more unaachilia, the more inakuwa light.
Alafu pia ukizichora hizo lines zikiwa light sana, alafu pia light and close together, itakuwa ni kama almost hazionekani lines.
Okay. Okay.
Inakaa tuseme aje, kama venye hizi ziko, hizi lines hazionekani sana, lakini ziko hapo hivyo nilichora lines hivi.
Oh, but kuna lines but hatuzioni ni vile ziko mbali.
Alafu pia yani si venye ziko mbali, yani venye nimechora, yani
Ni technique, it's like one of your technique.
that technique kitu kaa hiyo.
Okay.
So ukichora tu hivyo pole pole. Pia kuna ingine kaa hii ni hiyo pia, hii ni hatching mostly. Hii nimetumia cross hatching. Cross hatching ni hizo hatches unazichora kwenda one direction, alafu unazirudia in another direction.
Oh, okay.
Sasa hii ni cross hatching.
Okay.
Yeah.
So, how long do you take to do like one of these artworks? Kama hii will take how long?
It actually depends with the clients, hiyo demand ya client. Kama anataka within 3 days, nitafanya within 3 days. Kama anataka within a day, nitafanya within one day. Kama ana haraka sana, sita take time, lakini the best art inakuja na the longest time. Kama tuseme hii, I guess kama ili take kidogo sana, probably ni one week.
One week. Hii will take one week.
Hii haiwezi kuwa imetake less than one week pia, lakini I can naweza achieve the same, hivyo ndio najiaminia, naweza achieve the same quality in one day nikiweka energy yangu yote hapo.
Okay.
Unajua in one day uweki, depending na client wako.
Oh.
Client anataka 2 weeks, aseme you can take 2 weeks hivyo, maybe each day unachora one hour hivyo, ukipata time, ukiwa free, unaona. Lakini akisema anataka kesho, schedule yako yote una clear, na clear schedule yote, unachora continuously, continuously hadi ishe.
Oh.
So ina vary.
So hii ni charcoal work.
Hii ni charcoal. This is charcoal. Charcoal inanibamba kwa sababu ni black. Difference ya charcoal na pencil, charcoal ni very dark, unaweza ona venye very dark, lakini pencil hii ni graphite, graphite pencil. Graphite ni slightly dull, kuna venye iko dull.
Okay.
Dull ni dull na shiny, yani si dull, ni kama si dull, tuseme ni si dark, Si dark sana.
Ina shine na ni dull. Si dark kama charcoal hivyo.
Alafu ni shiny.
Oh, na tena ina shine.
Lakini charcoal ni dark na si shiny.
Na haishine. Oh. That's the difference between pencil and charcoal.
Sasa kuna venye iko na different effect, iko na different effect kwa shading ukiangalia.
Na hii ni oil pastels.
Na sasa hii ni oil pastels. Nimechora kwa hii ni itwa nini? Masking tape.
Masking tape.
Hii ni masking tape, nimechora, nimestick tu hivi nikachora juu. Hii medium ya kuchora hii oil pastels haita work vizuri kwa hii paper natumia, hii ivory paper, natumia ivory paper. Haita work vizuri, so paper yake ni special. So sijafanya arts mingi nikiitumia, but nili experiment kuichorea hapa hivi kwa wall.
Oh. Ukitumia oil pastel. How much are the oil pastels?
Oil pastels like kama hii.
Ndio hii pack ya oil pastels.
Oil pastel kama hii nilibuy 800.
800.
The 24 colors.
24 colors na kampuni ni ya Pritt.
Print.
Okay.
Yeah.
Ziko na colors 24.
And pia by the hizi zina work vizuri, zina work kama paint. Venye colors ni very mixable. Yani kwa ukimix red na red na tuseme red na yellow zitakuwa orange ukimix hizo colors.
Oh. Tuseme red. Oh, red na yellow inakuwa orange.
Hivyo yani sio kama paint.
Ni kama tu kimix colors hivi.
So pia kwa oil pastels ukipata hiyo that special paper juu ni rough, some rough, inapata hizo colors vizuri.
Oh.
Place kama hii venye yuko rough, kuna venye iko na two spaces, unacheki. Sasa hii si medium poa pia.
Okay.
Inahitaji hiyo paper fulani ni rough rough, lakini yani ni specific for oil pastels.
Iko na specific papers.
Kaa venye tu watercolor iko na specific papers, you know?
Have you tried watercolor?
But
Uta try.
nilibuy brush.
Za watercolor. Naona uko na charcoal pencils, unaweza tuelezea kuhusu hizo charcoal pencils?
Oh, pia hizi ni charcoal pencils. Charcoal pencils zenye nimebuy ni hii company inaitwa Montmate.
Mont Mate.
Montmate. Naona kwa hizi ziki
So naona hizi zimeandikwa soft, naona ingine imeandikwa medium, ingine hard.
medium, ingine hard. Lakini hakuna hard, ya hard haiko hapa. Lakini
So difference ya hiyo soft, medium na hard as in kwa inawaka aje?
Acha ni kueleze sasa. Kwa the saka hii soft. Soft hiyo charcoal yake ni very dark na ni rahisi kuiandikia, haina resistance mingi. Wewe ukichora tu hivi hapo hiyo ni almost suddenly tu sasa hiyo itabidi tumefanya fanya hivi ndio ikuwe dark sana.
Oh.
Kisha tu hivi once ni dark.
Oh.
Lakini the more ukienda sasa kwa hii medium ni slightly hard.
The more, oh, darkness inaenda ikipungua hivi.
Ikipungua ama ukitaka kuachieve hiyo darkness fulani hiyo soft, itabidi either umerudia mara kadhaa umefinyilia.
Oh. Okay.
Sasa ukienda kwa hard, hard sasa ni harder.
Ni ile light kabisa, si dark.
Sasa hiyo ukitaka ikuwe dark ka hii soft, itabidi either umerudia mara tano.
Ufinyililie sana.
Na probably hata itakuwa hiyo shade ya dark, haitakuwa hivyo dark bado.
Oh.
So
How much are these charcoal pencils?
around 800 bado zinakuja zikiwa 12.
Oh, 12 pieces.
12 pieces at 800.
12 pieces. Where do you get them? How do you buy them?
Maybe at Sunscope nilikuwa nimepewa kama gift, but najua naweza pata Sunscope ama Textbook Center.
Sunscope?
Sunscope yenye najua ni ile ni Nairobi.
Nairobi.
Nairobi the same street yenye Nation Media iko.
Oh.
Sunscope inakuwa hapo.
Okay. So tell us about your art journey ndio ufike hii class ya kusema unaweza fanya charcoal, unaweza fanya colored pencil, unaweza fanya oil pastels. How long did you start to draw? Like ulijuaje uko na hii skill? Ulianza kuiperfect lini? Like how have you done art?
Okay, I've done art for a very long time, tuseme kutoka primary school class 3 nimekuwa nikichora.
Ulikuwa unachora bado ukiwa primary?
Yeah. But hizo time nilikuwa nikichora cartoons. Kama hiyo time nilikuwa na watch kuna cartoon inaitwa Chowder, Kids Next Door.
Cartoons hivi.
Sasa hizo nilikuwa nikizichora.
Kids Next Door, eh.
Hizo nilikuwa najua hizo cartoon zote juu sasa nimezichora, nilikuwa na book, drawing book.
Oh.
After kitu inani discourage, mimi nikichora hivyo, alafu maybe class 5 hiyo book ikaibiwa, hii ina kudiscourage, unaacha art for some time.
Oh.
Lakini hiyo ni kitu huwezi acha,
Hawezi, hiyo huwezi toroka hiyo.
so after hiyo ikishuka, hiyo uchungu ikishuka, unaendelea. So hadi class 8 nilikuwa tu nikichora cartoons. Sikuwa naona venye mtu anaweza chora Sura ya mtu hivi. Sikuwa naona, maybe nilikuwa naona
Like kama huyu ni Juliani vile ana hata kaijaisha na I can see that's Juliani.
hivyo. Huyu ni Juliani by the way. Yani sikuwa naona venye itakuja hivyo. Nilikuwa naweza tu kuchora gari, ka box ama circle ama mpira, hizo vitu tu za primary, vitu simple simple.
Yeah. So when did you start perfecting sasa hiyo?
No, sasa venye nilifika class 8 niliona kuna venye hivyo venye naweza kuchora gari nikitake, ama venye naweza kuchora cartoon nikitake more time, yani ni take more time maybe kwa specific drawing ama sura ya mtu real, maybe naweza leta something close to that, unaona? So nikajaribu, nikachukua gazeti na kabook, nikajaribu kusketch kamacho hivi around area around macho hivi, nikaona yenyewe na make na hadi shadows kiasi.
Unaona yenyewe ina come through.
Lakini sikuendelea nao kuendelea kutafuta whatever, nilichora tu hivyo.
Oh, oh. So that was when sasa hiyo ilikuwa time gani?
Hiyo maybe ni 2013 ndio nilikuwa class 8.
2013,
2013. Alafu nikajoin saa high school na nikiwa form 1, nikiwa form 2 nikachora kwanza nikiwa home nilichora mamangu nakumbuka, alafu nikachora Obama ama
Form 2 sasa 2015.
20 2 years later. Sasa 2015 nikachora mamangu, ama one of them, kuna moja ilikuja before the other, either Obama ama or my mother ikakuja na yani hapo ndio nikaona juu sasa expression ka tuseme classmates wangu wa shule waliona picha ya Obama, sasa wanaona ni Obama. Hey, expression priceless. Yani hao wasee venye wanabambika, wanaona umechora Obama, hadi mimi sikuwa naamini.
Waka appreciate hiyo kazi sana.
Lakini sasa hiyo inanimotivate nikiona
Ikakupa ile motisha ya kuendelea saa kufanya kufika hii level.
ya kuendelea hivyo. Sasa kaa high school yangu yote mi nilikuwa ka the best artist, kaa kwa class yangu the best hivyo, nikichora pia vitu za class.
Oh, the best artist. Unaonekana you are perfect kwa what you are doing in the class.
Yeah, hizo vitu zote. Alafu around nikiwa form 3 pia sasa nikaanza kuchora, kama nilichora Octopizzo, Wiz Khalifa. Nilikuwa nikichora saa hao specific, alafu sasa ni engage kwa ile talent show ya shule, ile talent show yenye every kufunga term ikielekea kuisha mnakuwa na talent show.
Maceleb sasa, maceleb wa ma music. Na ile yenye ile najua hiyo.
Yeah. Yeah, hivyo nilikuwa na engage kwa hizo, nachora hivyo napeleka shule mzima.
Wanafurahi sana, wanaona huyu jamaa ako fit.
Sasa pia mimi kila kitu yenye nilikuwa nikifanya, kuandika mabarua, naandika hizo zote, yani kitu nilikuwa napenda kuifanya bila kulipwa.
Oh, ulikuwa unaifanya like it's your passion, it's passion.
Bila kulipwa. Hata ni after maybe high school ndio nilikuja kupata kumbe artist wengine hao walikuwa wanalipishana.
Oh. Sasa wewe ulikuwa unachora tu unapea mtu like shika hii art.
Nilikuwa tunachora, mimi nafurahi huyo mtu yani akiona sana niambie aone hii art ni kali sana, ama kuna venye inakaa, ama kuna venye ni exceptional, na feel vizuri, yani nilikuwa nikiona hivyo. Alafu pia nilikuwa nikiona probably hiyo time nilikuwa nikiona after high school si ati ni art ndio itanilipa ama nini, si unaona? Sikuwa ati nimefikiria hivyo, sikuwa hata nimewahi ona ati mtu mwenye ana earn through art.
Okay.
Nilikuwa nikiona ni kitu yenye tu sasa mimi naifanya for passion, unaona?
We hauko unaangalia money, hauko unaangalia pesa, we ulikuwa unachora tu unapenda, it's in you.
Exactly hivyo tu. So pia nilikuwa naona hadi hiyo time nilikuwa nikijaribu kuwa creative, nafanya vitu mingi, si kuchora peke yake, maybe nachora flowers naiweka pamoja na poetry fulani hapo kando.
Okay.
Oh, pia nikiandikia hizo maleta za si tulikuwa boys school, saa ikienda kwa shule za madem, nachora hapo hivyo nachora hadi hiyo shule naenda najulikana hiyo shule, unacheki kitu kae yani mimi venye ni kali hivyo.
Unaandikia leta. Jua hiyo graffiti umechora kwa hiyo letter. Okay.
But sasa after, oh, pia high school nilikuwa na drawing book, lakini after kuengage hizo, kuna time nilikuwa nikipeana kwa magazine, school magazine, hiyo magazine haikukua, so hizo vitu zote, yani hizo art nilikuwa nimepeana art zangu zote, na hiyo school magazine haikutengenezwa na hizo vitu hawakurudisha, yani nikapoteza art zangu in short.
Okay. Oh.
Na sasa hiyo ikani discourage, nilikuwa huko nikiwa form 4. So at around that time maybe in 2016, 2017, Nika lose hiyo passion sasa maybe ya kuchora new things, juu unajua time unachora unaona zile zenye umeshachora, hauwezi chora kama hiyo, utachora better, unaona?
So,
Lakini saa wakati hauna kitu ya kukuonyesha kwenye umefika,
Hauna ile kitu ya kukukumbusha where you started from.
kukumbusha Hivyo sasa nilikuwa nimepoteza drawing zangu zote. Nikaacha kuchora for some time. So hadi venye nimemaliza form 4 hiyo one year nikaenda campus au nimejaribu kutafuta course ya art. Juu sikuwa nafanya high school art, singeweza kufanya, unaona kitu kaa hiyo. But somewhere hapo katikati nikapata group ya artist sasa wa Kenya. Na sasa Kwa WhatsApp sasa.
Oh, kwa WhatsApp sasa.
Na kwa hiyo group walikuwa wanatuma challenges. Wanasema tutume, wanatuma picha, kila mtu anachora alafu mnatuma kwa group.
Oh, wana review, wanasema uko hivi, this is okay,
Watu wanapeana critics, alafu pia kwa hiyo group kulikuwa na wase wana earn kutoka kwa art.
Okay.
So pia hapo kutoka hivyo Inaitwa Artholics.
Hiyo group ilikuwa inaitwaje? Artholics.
Artholics 254.
Artholics 254.
Yeah.
Oh, mlikuwa mnachallengeana na mapicha hivyo. Okay.
Alafu pia kuna kwa hiyo group kuna artist wenye already wamegain kutoka kwa watu, wanalipisha art, wanajua prices. Sasa pia tunaona kutoka kwao.
So ukalearn through that group a lot of stuff.
Pia nikalearn skills za ku make better art, za ku hizo time nilikuwa nachora cartoons.
Okay.
Then ningechora sura ya mtu ingekuwa perfect. Sasa hizi ni very, yani zinakaa perfect, almost perfect.
Oh.
Juu hizo skills kidogo kidogo yenye nime occupy hivyo.
Oh, nimelearn pale.
Alafu pia saa time hivyo tu pole pole nimekuwa nikipractice pole pole, lakini for the past one year ndio tuseme art yangu tuseme imegrow sana.
Sasa hapo ndio unaweza sema imegrow.
Ndio nimebuy hizi colored pencils, ndio nimebuy hizi print, hizi nini oil pastels.
Okay. Okay.
Nimebuy hizi charcoal.
Okay.
Yani nimejaribu arts mingi.
Umekaa ukagundua a lot of stuffs, a lot, ukajua kuhusu oil pastels, charcoals and all that and all, hata mambo ya frame naona frame.
Yeah.
Where do you get your frames?
Oh, pia frames zangu huwa natoa Nakuru. Kuna I have niko na carpenter.
All the way from Nakuru.
Nikiwa Nakuru pia ni the same, nikiwa Nairobi kuna place specific juu most of the time maybe time niko holiday nakuaga Nakuru.
Oh.
So Nakuru nakuaga na carpenter wangu mwenye anitengenezea frames.
Okay.
So frames zangu nazipata at around 300 for A3, 300 and about 150 for A4.
Which size? A3 300, A4 150.
And sija buy frame A2 ama nimewahi buy, sija buy frame A2.
Okay. So ni A3 na A4.
Yeah.
Okay.
Those prices peke yake. Naziona ziko fiti, napenda frames zenye ziko, naona iko simple lakini iko presentable, iko presentable.
It's artistic. Inakaa artistic bado. So
Lakini maybe client akiweza taka a specific type of frame, maybe zile iko na marembesho fulani, naweza mrefer maybe kwa supermarket fulani ama specific place wenye wanauza frames. Kuna frame dealers najua pia kadhaa.
Okay.
Pia hivyo ndo napataga frames zangu.
Oh, which is the largest size unafanya ya art?
Actually naweza fanya any size, lakini naweza fanya any size, literally any size, A1, A0, but size sijapata maybe reason ya kuifanya ama kitu kaa hiyo.
Okay. Oh.
Lakini the largest nimewaifanya ni A2.
A2. Oh, did you sold it?
Nikauza.
Oh, that's nice.
Yeah.
So according to vile umenielezea kuhusu art ya journey, umelearn through pia hiyo group na wasee, unaweza sema inspiration yako huku Kenya, who inspires you to be a great artist? Unasema nikiona kazi ya msee fulani, I like his art, nataka kufika hapo, Kenya maybe ama Africa ama the world.
Actually, through hiyo journey yangu yote, yani hakuna pahali penye nilimwahi patana na artist apart from mimi, yani artist mwenye ama apart from watu wenye nawajua tu ndio. Na hizo time sikuwa maybe na simu or whatever, so art yangu imekuwa tu ni art, najua ni kuchora, si ati nimeona pahali sasa ni motivate mtu mwingine, but kitu naweza sema imeni motivate ni other artists wa Kenya, maybe watu wa hiyo group Artholics.
Okay. Okay.
Hiyo ndio imeni motivate kukuwa better artist. Naona maybe time niliingia group nilikuwa nikidhani mimi ni the best, juu high school nilikuwa the best, actually the best, but kuenda kwa hiyo group kuja kujua kumbe kuna watu better.
Okay.
Kumbe kuna watu better.
Kuna watu better.
Sasa hii mi ilini inspire na bado inani inspire hadi sasa hivi. Pia sasa maybe kwa hiyo group kuna watu new.
Pia wana learn, na pia saizi wana learn kutoka kwa mtu kama mimi. Juu mi already naona niko sawa na si ati nimefika.
Unaendelea art yako?
Na pia hao watu yani hao ndio wananipush juu hiyo time, unajua time yenye hujaanza unaona hii kitu ni impossible ku make it ama kukua better ama ni ya wale wase wenye walisha make it, unaona ni kama ni yao hii, hadi wewe ukishachora saa mse mwenye si perfect, ule mse amechora perfect naye atanunua yako, hivyo ndio unaona, lakini hawakuanza hivyo, hawakuanza wakiwa perfect, unaona.
Okay.
So pia inanimotivate nikiona watu wengine pia wanaendelea kutry, pia mimi na try harder.
Okay.
Yeah.
So at Kenyatta University unafanya art, umesomea art?
Yeah, na study fine art, Bachelor of Arts, Fine Art.
Bachelor of Arts, Fine Arts.
Yeah.
Okay, this is your which year?
Second year.
Second year.
Yeah.
Unaweza sema progress yako iko poa, as in umekuwa ukiprogress since you started KU, umekuwa ukiprogress?
Yeah.
Okay.
Pia hapo hivyo KU kwa class maybe kuna interact na lecturers. Pia lecturers wanachora, unaweza uliza the best paint ama mediums ama styles za kuchora. Pia una learn, tuna learn from different nini students wenye tuko the same class, tukifanya assignments tunaweza saidiana kupata ideas, unaona. So ni kama una broaden
Oh, you are una broaden your mind hivyo.
Kila kitu.
Okay.
Juu kitambo kuna kitu inaitwa maybe kuna equipment zingine, kuna style ingine ya kuchora inaitwa stippling. Sikuwa najua kuna kitu kama hiyo.
Oh.
Lakini saa hizi ninajua
Through school umejua stippling.
Through school sasa nimejua hiyo stippling. Nimejua pia equipment zingine zenye sikuwa najua za kuchora.
Okay.
Kama nini, sikuwa najua kuna charcoal pencil by the way.
Ulikuja kujua baadaye.
Hivyo tu pia, yani pia hata hao si ati hapo class maybe hapo KU wanajua. Tuna learn from each other. Kuna huyu kitu yenye huyu anajua.
You learn from huyu artist ana learn kutoka kwa huyu. That hivyo hivyo tu.
Kila mtu ana learn from, pia mi kuna kitu mtu ana learn kutoka kwangu. Na hivyo ndo naona hiyo na make progress. Nikijiangalia 2 months ago, naangalia maybe kuna naona hiyo tofauti kidogo, naona ni kubwa.
Unaona si penye ulikuwa. Hiyo ni fit.
Hiyo ndio inanifanya niendelee.
Inakukeep going. So kwa hii journey yako ukisoma, ukipatana na wasee, which challenges have you faced along the way?
Mostly ni hakuna motivation ya kuchora. Kitambo hiyo ndio ilikuwa challenge yangu kitambo, hakuwa na motivation, lakini pia hadi sikuwa kuna interested na kupata pesa. Lakini saa hizi niko mostly nini motivated by money juu yani naelekea kutafuta pesa juu tuseme nasomea art, yani sina choice. Art ndio lazima nitafutie njia, so sika siwezi saizi siwezi fanya art ya free. Kitambo ningeweza, na saizi naiona hiyo ni kaa challenge juu mtu akikuja angalia art yangu maybe hataona ni worth, tuseme maybe hii ni worth 4K.
Hii ni 4K for example.
4K hivyo. Mse mwingine mwenye yeye maybe appreciate art atakuja aniambie ni maybe ako na 25 na 25 maybe naweza mfanyia na half the price naweza mfanyia A4 sized art.
2500. Ameshuka na half.
Na yani hiyo ni challenge, mtu hawezi ona, lakini hiyo ni challenge kwangu sana, kwa sababu hiyo mimi ndio inanimotivate.
Money inakukeep, inakumotivate.
Like kama mtu mwenye anauza kiatu hawezi kupea kiatu na half the price.
Na bei cheap.
Ni hivyo, ni job ka ingine yoyote.
Art is a job like any other.
Mtu anapaka rangi hapa hivi atakuja apake umlipe hivyo. Pia mi venye nachora hivi ni take time yangu, unaona. Na maybe ukiona, lakini kuna kuelewana, maybe huyo mtu ni 4K tunaweza elewana, tutoe 500 ama 20, 200.
So hizi artworks zako nataka utuambie price starting from the smallest to the largest.
Actually size zote haziko hapa, lakini najua hizo prices offered. So prices za A4 mi na charge black and white na A4 na charge the same. So size A4 ina range kutoka 2K kupanda juu depending na the number of characters.
2000.
So kama A4 ni character moja itakuwa 2K, ikikuja na frame 25. Tuseme ikikuja characters wawili, for every one character mwenye naongezeka kwa A4 unaongeza punch. So kama characters wawili kwa A4 itakuwa 25, na ikikuja na frame itakuwa 3K.
Oh, okay.
Frame na pesa ya frame naeka punch. So kitu kama hiyo tu, ikikuwa ni 3 characters itakuwa
Okay.
Ni 35. 25. Itakuwa ni 3K, alafu uongeze punch ya frame 35.
So itakuwa that 500.
So approximately 2K for every one person ongeza punch.
Okay.
Alafu A3 this size sasa. Hii size both black and white na colored. Jinaona mimi naonaga effort ni the same ya kuchora colored na black and white, effort ni the same.
Effort ni the same.
Hivyo na charge kutoka 4K kupanda, so 4K for every one character unaongeza 500 pia. So ikikuwa ni characters wawili itakuwa 45, characters watatu
Itakuwa 5K.
ni hivyo 5K hivyo inaenda tu ukiongezea hiyo character.
Ikiongezea 500 for every character.
Na pia kama client ako interested na frame zangu, mi frame zangu nazipataga at 500. So pia utaongeza 500 kwa hiyo.
Oh.
Akidai maybe anadai specific frame, naweza mrefer maybe kwa supermarket fulani ama whatever. And kupanda better kuliko hiyo, larger kuliko A3 ni A2. A2 ni double the price. Naifanya na 8K.
8K. Okay.
Sa hiyo for every one character hiyo effort ni mingi, una add tenga for every juu effort ni kubwa sana.
Oh, una add 1000. So effort ya A2 yenyewe ni kubwa, it's a big, it's huge.
For A1 bado sijafanya, but na approximate naweza ifanya na around maybe 18K or around 15 16K, depending na effort.
Okay. Or depending na effort, yeah.
But na approximate ni around hapo.
Oh. Okay.
Yeah.
So that's nice. Saa unaweza kuwa na encouragement yenye unataka maybe kuambia maartist wengine wenye wamekuwa kwa journey, waambie maybe wenye wako karibu ku give up, wenye wanaendelea, wenye wanaweza sema tunataka kusikia Whiteley akituambia do this and this, unaweza ambia aje word of encouragement to the upcoming artists wenye wako huku nje?
Naweza sema una try pali penye uko, una try, yani bora ume make effort.
You try.
Bora ume make effort, effort ita pay back. Bora ume make effort, umejaribu kulearn maybe shading fulani, maybe haujui ku make highlights. Umelearn, umejaribu, bora umejaribu, juu usipojaribu hautajua.
Hautajua.
Sasa wewe enda ujaribu, uchore, chora chora hiyo kitu unataka kuchora, si lazima ikuwe perfect, maybe kani ya kupractice ama maybe ni gift ya kupea friend, si lazima by the way uhitaji ati do ndio uchore.
Okay.
Je, kwanza chora mwenyewe ukuwe perfect ndio uitishe do yako, uanze maybe kucharge ukikuwa perfect.
Uitishe
Hiyo advice yangu tu ni hiyo, kutry.
Okay, try.
Every step una make hiyo step ndogo ina make difference.
Ukijaribu una come up na kitu mpya.
Kama maybe ukichora this month, next month utakuwa the same na this month. Utakuwa make tofauti.
Okay. Okay.
Na hiyo
So any future plans unaweza kuwa uko nazo, any future plans maybe?
Plan yangu ya current saizi na plan tu kuanza painting. Yeah, na plan tu kuanza painting. Hii ni watercolor, watercolor, acrylic, oil na sa kuchora kwa canvas, si kuchora kwa paper.
Una plan kuanza painting hizi watercolor, acrylics. Okay.
By the way, hizi nimechora paper sana.
Oh.
Sana. Naona by the way ni kaa painting ni another level.
It's another level.
By the way, nilianza na pencil, hii graphite pencil hii. Nikasonga nikaenda colored pencil, alafu nikaenda charcoal sasa hii. Alafu sasa nitasonga niende painting hivyo sasa.
Painting. You try, you try.
Nitatry, si ati najua nitaweza, lakini nitajaribu.
Utatry.
Na ikikuwa mzuri kwangu nitaendelea nayo.
So tuambie your social media handles, utuambie your Instagram, Facebook na kama maybe uko kwa Twitter, ndio artists wengine na anybody anaweza taka kufollow, anakufollow kwa hizo social media platforms.
Okay, you can find me on Instagram at Whiteley_Maronga, at Twitter at Maronga_Whiteley, and Facebook is the same as Instagram at Whiteley Maronga.
Okay.
Yeah.
And your contact?
Oh, my contact is 0708 77 46 14.
Sawa sawa. Asante sana Maronga kwa kucome kwa show.
Karibu sana.
Wachoraji Show. Nimefurahi kusikia talk yako. I think nitapurchase one of your work soon.
Inafaa hivyo. Asante sana, nashukuru.
Thank you. Thank you for watching Wachoraji Show. Don't forget to like, subscribe, share and comment at Wachoraji Show. Asante sana. Your host was Jimmy Genius.